Nataka niwaambie watu kwamba michuano ya Mapinduzi always kwa timu za bara dhidi ya timu za Unguja haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijalishi ni timu za daraja gani zinakutana. Lakini pia michuano yenyewe mara nyingi margin ni magoli 2-1, 1-1, 2-1, 3-2, yani iko kwenye margin hiyo. Kiasi cha tofauti ya magoli ambayo yanafungwa watu kupishana ni tofauti, au mechi imalizike kama ilivyomalizika mechi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi it's a disappointment kwa mashabiki wetu. Tunaichukua hiyo kama disappointment ya kutufanya tuwe motivated kwenye mchezo unaokuja, lakini haijatuvutia hata kidogo. Though tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na mchezo mzuri. Nasikia hapa wakati tunaingia kwenye locker room wanashangilia kwenye technical bench yao. Kwetu kule kwenye dressing room yetu kule pamesizi, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda huu mchezo, lakini haikuwa bahati. Kuhusu matokeo ya mchezo, sio kitu ambacho mwalimu anakifurahia wala timu yenyewe kwa ujumla, lakini pia kama haitoshi, overall tulikuwa tunatazamia tuanze vizuri ili tu boost, lakini kupata point moja sio jambo ambalo tumelifuata huku Unguja. Unfortunately tumekosa baadhi ya wachezaji wetu wengi muhimu ambao wameumia kwenye mazoezi, baadhi jana na wengine walikuwa na injury ndogo ndogo ambazo tumetoka nazo Dar es Salaam, zimeendelea kuwa kwenye kuwasumbua. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wote wana momentum hatujakuwa nao leo, tunadhani kwamba tutakuwa nao kwenye mchezo unaokuja. Ni watoe hofu mashabiki wetu, watafurahia kile ambacho watakiona kwenye mchezo unaofuata.